Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Na endelea kucheza hivi sasa, ama endelea kupanga mikeka yako. Kama wewe ni bingwa wa kupanga mikeka hivi sasa, na kupa issue moja tu, Toyota IST inapiganiwa ama inagombaniwa kila baada ya wiki 5 kupitia Super Royal Sports ya PMBet, lakini pia unaondoka na kitita cha shilingi 500,000 kila unapoweka mkeka wako vizuri na kuweza kupata alama za juu, unaingia katika 30 bora katika wale 100 bora. Lakini ukiingia katika 30 bora una uwezo mkubwa kabisa kuweza kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Kama bado hujajisajili, lakini kama pia upo katika PMBet hivi sasa, eneo lenyewe ni kwenda tu katika website ambapo ni pmbet.co.tz. Unaweza kuweka mkeka wako na kupanga mechi zako ambazo una uhakika zitakupa ushindani ama zitakuweka katika mabingwa wa kupigania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Lakini pia fedha zipo, kila wiki unakuwa unaondoka na mkwanja huo.
Hatua hiyo ni baada ya wasichana wengi kuonekana wanapewa mimba wakiwa bado wanafunzi kwa shule za msingi na sekondari. Katika kikao cha viongozi, wananchi na wadau, mmoja wa wazazi ameongea kwa uchungu baada ya binti yake kupewa ujauzito akiwa shule ya msingi, wakati mwanaume akitoroka kijijini na kupelekea kukatiza ndoto za binti huyo.
Kuna baadhi wanaona watoto wao wamebeba mimba wanawafukuza, mara wengine wanatarajia mpaka wawaue, lakini sisi wengine hiyo huruka hatuna. Tulisema basi kama umeshindwa ni wewe mwenyewe umejihombesha. Yaani nilivyokuwa nimetamani, mimi nitamani angesoma kamaliza. Kwa hiyo aliyompa mimba kijana akawa ametoroka, akatorokea mikoani. Mimi nilitumia tu utaratibu wa kuagiza taifa kusema kwamba mwenye mtoto aliyokwisha zaa aje achukue mtoto wake. Mpaka sasa kijana bado alikokimbia hajarudi.
Nimezungumza na mwenyekiti wa taasisi ya Embwambwa Foundation Nathan Mchungamali, ambayo inajihusisha na kuwasaidia wasichana waliobeba mimba katika umri mdogo, na kueleza kuwa ndoto nyingi za wasichana hupotea mara baada ya kupata ujauzito katika umri mdogo.
Mimba za utotoni zinapelekea ongezeko la watoto wa mitaani, ongezeko la watoto ambao wamekosa malezi ya wazazi wote wawili. Pia inaweza kupelekea hata kupatikana kwa magonjwa mbalimbali ikiwemo magonjwa ya zinaa. Ndio zinakatisha ndoto za wasichana wengi, zinakatisha matumaini ya wasichana wengi kufikia malengo yao. Wasichana wote ambao wamebeba ujauzito katika umri mdogo uliowapelekea kukatisha masomo yao na bado wana wito wa kusoma, ingekuwa ni vizuri ikaandaliwa programu maalum ya kuwarudisha shule ili waweze kusimama tena na kuendelea na masomo kama wasichana wengine ili waweze kutimiza ndoto zao.
Hata hivyo, viongozi ngazi ya kijiji na kata wameeleza kuwachukulia hatua kali za kisheria vijana wote wanaokatiza ndoto za wasichana.
Tukibaini kwamba ana ujauzito, huwa lazima tutafute nani aliyefanya hilo tukio. Tukishambaini tunamchukulia hatua za kisheria, na wengi tumewapeleka mpaka polisi na wamechukuliwa hatua za kinidhamu.
Kuna wasichana wadogo wanaokatiza masomo kwa sababu mbalimbali, ikiwepo mimba za utotoni. Kwamba mimba za utotoni ni marufuku. Mtoto amepata mimba utotoni, alafu na mnakaa wazazi wa pande mbili, mnakubaliana kupeana mahali, hiyo ni kosa, kwa sababu kwa kufanya hivyo unamkosesha mtoto ndoto yake ya kuendelea na masomo.
Kutoka hapa Mkongoro mkoani Kigoma, mimi ni Kadislaus Ezekieli.